Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi, amma ba'd. Watukufu Islam, Allah subhanahu wa ta'ala ameiumba nafsi na akagawa nafsi makundi mbalimbali. Maulamaa wako walioelezea nafsi ziko daraja zaidi ya 50, lakini leo tutazungumza daraja za nafsi tatu tu japo kwa mukhtasar. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an ameziwekea wazi na ameziwekea bayana. Ndani ya Suratul Fajri ametueleza, ya ayyatuha nafsul mutmainna, ewe nafsi uliyetulia, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, rudi kwa Mola wako hali ya kuwa umeridhika kwa utakayoyapata na Mwenyezi Mungu ameridhika nawe. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, uingie katika pepo yangu na uingie nafsi wewe katika waja wangu wazuri. Hii ni nafsi almutmainna, nafsi iliyotulia. Maulama wakaisherehesha nafsi hii iliyotulia, wakasema nafsi iliyotulia ni nafsi ambayo Allah ameipa twaa kubwa ya kumtii yeye katika yote ambayo anayataka. Na vile vile nafsi hii almutmainna ni nafsi ambayo imekubali twaa ya Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo amekataza. Kwa hiyo nafsi hii almutmainna moja kwa moja inayaacha yale ambayo Mungu hayataki, haifanyi. Allahumma ja'alna minhum ya Rabbi, Mungu atujalie tuwe miongoni mwa nafsi hizo zilizotulia. Lakini ndugu zanguni Waislamu, kuna nafsi nyingine, nafsi ya pili ambayo Mwenyezi Mungu ameizungumza ndani ya Suratul Qiyama, amesema wala uqsimu bin nafsi lawama, na ameiapia nafsi ambayo inajilaumu. Nafsi lawama, maulama wakaingia katika sherehe mbili. Ima nafsi hii itakuwa na lawama ya huko akhira baada ya kuyaona yale ambayo amepewa na Mola wake, itaanza kujutia sasa na kujilaumu. Wengine wakasema maulama, hii nafsi lawama ni nafsi ambayo inajutia baada ya kwamba imefanya baya. Ikijiona tu imetenda dhambi, basi inakaa kitako, inarudi nafsi hii inajutia juu ya lile dhambi ililofanya, na halafu hairejei tena lile dhambi. Nafsi lawama, nafsi yenye kujilaumu baada ya kutenda dhambi hiyo. Hii ni nafsi ya pili, na ambao wengi wanadamu tunaingia katika nafsi hii, nafsi yenye kujilaumu. Tunatenda dhambi halafu baadaye tunamrudia Mwenyezi Mungu. Lakini hapa nitoe usia ndugu zanguni Waislamu, tujitahidi nafsi zetu tusizipeleke katika daraja hii, kwa sababu daraja hii ya kwamba wewe unatenda dhambi halafu unajilaumu, unatenda dhambi baadaye unajilaumu, hufikia wakati ukazama katika maasi usije ukatoka tena, ukaja kutumbikia katika nafsi ya tatu ambayo Mungu ameizungumza ndani ya Suratu Yusuf pale aliposema, wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Nafsi zote, muda wote, nafsi kawaida ya nafsi zote Mungu alizoziumba, basi kila wakati zinamwamuru mwanadamu afanye maasi, afanye maovu, afanye mabaya, illa ma rahima rabbi, isipokuwa zile ambazo Mungu mwenyewe amezirehemu, ameziingiza katika rehema yake, kwamba nafsi hizi haziwezi kuingia huko. Mfano, mithali ni nafsi kama za mitume, mawalii wa Mwenyezi Mungu, nafsi kama hizo. Kwa hiyo nafsi ya tatu ndugu zangu ni nafsi ambayo hii mara kwa mara Inamtaka mtu afanye mabaya na maasi. Na ndio maana tunakuta watu katika ulimwengu wa leo hawataki watoke katika mambo yao mabaya, hawataki watoke katika mambo yao maovu. Na ukiwaelekeza kwamba haya ni mambo mabaya acheni, wao wanakuwa wakali baada ya kuwafahamisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao nafsi zao tayari zimeshazama katika nafsi hii ammaratun bisu, mara kwa mara zinawaamrisha mabaya. Yale mabaya kwao ndo wanayaona mazuri na yale mema kwao ndo wanayaona mabaya. Kwa hiyo adhana Allahu min dhalika, Mungu atulinde na nafsi hii, kwa sababu nafsi hii itakuwa haina salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nafsi hizi mbili ambazo tumezitanguliza hizi, huenda Mwenyezi Mungu na bila shaka yoyote Mungu atazipeleka katika rehema yake, na hasa hii nafsul mutmainna. Allahumma ja'alna minhum ya Rabbi. Watukufu wa Islam, baada ya nasaha hizi chache, tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie, Allahumma ja'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.